إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره تهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى وعظم خصاله صلى عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya ibada ya sala ya Ijumaa kwa kukuhusieni, lakini pia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutazungumzia siri iliyojificha katika mafanikio na ndani ya miongoni mwa amri zake Allahu subhanahu wa ta'ala. Iko siri, lakini kabla ya kuendelea na somo hili la siri, kwa sababu matumaini yangu hutuba itakuwa fupi mno. Kwanza kabisa ni kuamrisheni juu ya jambo la mshikamano, wahda, kuwa kitu kimoja. Umoja ni nguvu, umoja ni fardhi katika faraidhu din, ijtimaa. Na hata umma wetu huu ni umma wa ijtimaia.
Sio umma wa mafungu mafungu. Hata mtume wa umma huu, shifa yetu, anasema pia msaada wa Mwenyezi Mungu mara nyingi unatizama mkusanyiko. Mkono wa Mwenyezi Mungu unawatizama wengi. Ile kauli ya kusema wengi wape, hata Mungu inamhusu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Na ndio maana hata sala ya jamaa, as-salatu al-jamaa, sala ya jamaa, tudhaafu ajruhu, huongezwa ujira wake na daraja yake, min salati al-fadhi, kuliko sala ya anayesali peke yake, kwa sababu pata daraja 27 kwa kushiriki sala ya pamoja. Kasema basi nikisali nyumbani kwangu ile sala moja nikaisali mara 27 au mara 25 ili nami nipate daraja hizo zilizo. Akaambiwa sawa, lakini utazipata wapi wewe amina za malaika? Imeitwa ni katika sunna za uongofu, na watu wakiiacha sala ya jamaa na Ijumaa, japo kijijini au kitongojini kuna watu 5, 10, 20 hawasali Ijumaa wala jamaa, sala za pamoja, watambue watu hao istahwadha alaihimush shaitan. Kumbukeni, kondoo mpweke huliwa na mbwa mwitu wahda. Allahu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, msitengane, msifarikiane. Hapa dini imefananishwa na kamba, so mkijifunga wote kwenye kamba, hablu ay din ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema kuifasiri dini hiyo au kamba, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano wahda. Kila nguzo moja inatupelekea sisi katika kuungana. Shahadatun an la ilaha illa Allah, ya kwanza ni shahada mbili, akiitamka mtu mweupe mzungu, akiitamka nyote kwa kilima hicho mshakuwa ndugu, na mtu hawezi kumbagua ndugu yake. Kwa hiyo kwa sababu ya kutamka ingia leo hapa na tunakaa kuliani na kushoto tukiamini sisi wote ni. Alishawahi kusema ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wangu unatamani. Yeye mtume ni Mwarabu, wala sisi hatuna hata huo Uarabu, tena ni Mkuraishi. Lakini alisema huku machimbo anaamini nao watakuja kutamka kilma hiki. Kwa hiyo wote tumeingia katika hablullah, kamba ya bii yake ni sala. Hii sala hii bado inatuunganisha, inakuwa kitu kimoja. Ndio maana hakuna safu za matajiri, hakuna sala za maskini. Imamu akisema istau wa atadil, kwa nini anasema kuweni sawa na muwe na uadilifu, msibaguane, msikimbiane kimbiane kwamba huyu mweusi sana na mimi mweupe atanipaka rangi yake. Asema la takhtalif fatakhtalif qulubakum, mkisimama katika safu maskini na tajiri, Msitofautiane tofautiane, hii si dini ya tabakati. Mkikhtilafiana zitakhtalafiana nyoyo zenu, mtashindwa kuwa kitu kimoja. Na Mola wenu Jalla fi ula anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ilikuwa haina haja kuongezea jami'an, yani wote. Hii si dini ya tabakati. Na ndio maana masahaba walioleana, weupe wakaozesha weusi na weusi wakaoa weupe, kwa sababu hakuna farka. Mtume alivyofika Maka, alivyotoka Maka kwenda Madina, alikuta kuna makabila makubwa mawili, Aus na Khazraj. Tokea dunia kuumbwa hawajai kuelewana, kila siku vita vya kuuana, hawana uadui mkubwa. Lakini Mtume alivyowalingania katika kamba ya Mungu, katika dini, na kuwaonesha Uislamu huu umejengwa juu ya mambo matano na lazima kila mmoja aingie katika kitivo hicho. Alivyoona Khazraj katamka shahada, Ausi katamka shahada, akha baina Ausi wal Khazraj wa akha baina almuhajirin wal ansar, akawaunga akawafanya kitu kimoja. Qur'ani inasema fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mlikuwa maadui nyinyi, lakini mkapambaukiwa mkawa ndugu, mpaka wakupeana mpaka wake. Enzi hizo mtu anawakusanya wake zake wote, anamuita ndugu yake wa Muhajirina, ambia hawa wake zangu wote nawapenda sana, unamtaka yupi nimpe talaka uoe wewe, kwa sababu wewe ni muhanga wewe. Wakaelewana, wakapendana, wakashikana, wakawa ni ndugu, mpaka sahaba wa Mtume Muhammad akitoka nyumbani anakwenda barabarani, akikutana na sahaba mwenzie, ile furaha yake mpaka anasahau ndugu zake wa nyumbani, anaamini nimekutana na ndugu yangu. Na undugu uko wa aina karibia 3 mpaka 5. Ili neno akhun, hata rafiki yako anaweza akawa ndugu, lakini hili neno akhun hata ndugu yako wa damu linamhusu. Lakini a'la al-ukhuwa wa ahsan wa afdal, udugu mkubwa, udugu mzuri ni udugu wa kiimani. Udugu wa kiimani. Waumini watakiwa washikamane. Kwa hiyo jambo la rahma, watu wakawa kitu kimoja. Hapa nimekuja na baadhi ya watu katika hutuba hii. Yuko mtu mmoja aitwa Sheikh Nasr, yuko mwingine aitwa Sheikh Mzee Abubakar, yuko mwingine aitwa Sheikh Omar Muhammad Muia. Tunao hawa, wallahi hawa hatukujuana, sasa hivi tumekuwa vipenzi kabisa. Manake a'la al-hub al-khul, zaidi ya rafiki anakuwa kipenzi, khul yule wa ndani. Huu rafiki tuliojuana tulikutana msikitini, hatukuonana mtaani. Ukituona utafikiri pacha. Tumekuja na gari moja na tutaondoka na gari hiyo. Tunapendana, hatusengenyani, tunakumbatiana, tunasalimiana. Mmoja akimwona mwenzie anamsalimia kwa bashasha, kwa sababu rehma ya ibada ya msikitini ilituunganisha. Ndio maana utakuta hata mtaani kama kuna matatizo, kuna mtu huelewani naye, ukija kuswali mnakutana pamoja, pengine ukamwambia imamu fulani siko pamoja naye, hebu tusuluhishe, tuwe na muamala mzuri baina yetu. Kwa hiyo hata hii ibada ya sala, sunna ya uongofu, ni sehemu inayotengeneza hablullahi, ni nguzo ya pili inasababisha watu kushikamana. Nguzo ya tatu ni nguzo ya zaka. Kwa ruhusa zenu naomba niiruke, nitairudia baadaye kwa sababu hii ndo mada ya leo. Ukitoka zaka, nguzo inayofuatia bila shaka ni nguzo ya saumu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mpaka mwisho. Hii nguzo ya saumu nayo pia sababisha tushikamane. Hakuna mwezi wa matajiri, hakuna mwezi wa maskini. Huo mwezi wa Ramadhani ukifika, watu wote wanaijua njaa, kuonesha sisi ni sawa, mwenye nacho lazima aingie katika saumu hii. Hakuna tajiri atakula kidogo kwa sababu anazo pesa zake. La, hatuachi kula kwa sababu hatuna kitu, ni amri.
Kwa hiyo tunakuwa kitu kimoja. Tajiri, siku ni zile zile tu za saumu, ayama maadudati, siku za hesabu 29 ama siku 30 khalas. Uwe mzungu, uwe Mwarabu, uwe mweusi, uwe msomi, uwe jahil, ni hizo hizo tu. Na zikifika tunaambiana dunia nzima, saumu imeshafika wakati wake, muda wa kufunga ni ule, muda wa kufuturu ni ule ule. Hii inaleta i'tisam. Lakini kuna nguzo ya hija, labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata walaka. Hivyo basi watu wote wanaitikia talbia kwa wakati mmoja na siku moja, wote tunakutana pahala pamoja dunia nzima. I'tisam, wahda, watu lazima wawe na kitu kimoja, umoja ni faradhi. Sasa hii nguzo niloivuka hii ni nguzo ya zaka. Hii nguzo kwanza imekufa baadhi ya miji yetu ya Kiislamu. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, kifo cha Mtume kilivyotokea, watu walikataa kutoa zaka. Umuhimu wake ibada hii, aliandaa jeshi na vita, akaanza kuwapiga watu ambao hawataki kutoa mali zao, hawataki kutoa zaka. Na hotuba yetu itakaa hapa. Hapo ndo iko siri juu ya meza tu, hii hapa remote. Siku zote tumepitwa na habari, tunauliza bwana, kumetokea nini, ilikuwaje katika chaneli hiyo? Huyu anajua. Sasa siri ndo ilikuwa pale, hii ndo siri. Hapa mezani ndo ilikuwepo siri, ila tumeshindwa kutizama television kwa sababu hatukuijua siri. Sasa watu wengi sana wameenda kusomewa ruqya kwa sababu maisha yao magumu. Watu wengi sana wamefunga saumu za sunna kwa sababu umaskini umewakabili. Watu wengi sana wameenda kwa mashekhe mbalimbali kutolewa hasadi kwa sababu ya ukata na ufukara na matatizo yaliyokuwa mutarakab yanayobebana, lakini hawafanikiwi, hawajaijua siri ya maisha. Kila kukicha wanazidi kuharibikiwa, wamefukuzwa vibarua, wanadhalilika, maisha magumu, hawakuijua siri, hawakuijua siri. Siri ya maisha imefungamanishwa na nguzo ya tatu ya Kiislamu, ya zaka. Ina siri kubwa. Na zakatu malia, zaka si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Mwenyezi Mungu alikomandi akisema khudh min amwalihim, chukua, sio kuomba. Zaka inachukuliwa nayo inakuwa ni 1 ya 10. Hii ni kodi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupa mali ambayo inakaa mwaka mzima umeilimbikiza, utalipa TRA mapato, utalipa sijui ushuru wa nini mapato. Tambua, usimdhulumu Mwenyezi Mungu. Hapo kuna kodi yake hapo. Matajiri wengi hawatoi zaka. Nchi nyingi milango ya zaka imekufa. Unaweza ukamkuta mtu pengine 1 ya 10 yake ni milioni 10. Mwaka umepita ameshaipata ile pesa khalas. Kisha baada ya hapo anajiambia sasa tushapata pesa, tutoe 1 ya 10 tumpe Mungu kwanza kodi yake, alafu tuanze kufanya yetu. Lakini kabla ya chochote tuanze kumpa Mwenyezi Mungu sehemu yake. Anatoa fungu, kisha anatokea pembeni pengine mke wake, yani yote hii upeleke Masjidi Al-Hadidi kisa msikiti haujaisha.
Ukatoe milioni 10, milioni 5 msikitini, zote hizi hauwezi kutoa, hauwezi kutoa. Wanabishana, mwisho baba anasema hayo, nipe hizo pesa. Katika ile milioni 10 anadokoa milioni 1, asema hii fuga mbuzi, fanya kilimo cha ukulima, kuza mali. Hii milioni nzima leo nampelekea Sheikh Rajab pale Machimbo, aseme msikiti umalizwe, na mimi nitakuwa nimetoa sadaka nyingi kuliko watu wote, na nitamtaka dua ili mambo yangu yaende sawa. Kweli atakuja Ijumaa leo, atahesabu imamu tena, atauliza madirisha vipi, bado, sijui nini vipi, bado. Atatoa pesa ile, itahesabiwa, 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 kisha tutamuona ametoa pesa nyingi. Ni kweli ametoa pesa nyingi huyu? Hakutoa zaka. Sasa kitakachomkuta ni balaa, kwa sababu zaka kazi yake ni kututwahirisha, ni kutusafisha, na Mwenyezi Mungu ameahidi yoyote atakayetoa zaka mali yake itazidi, na asotoa zaka atakwenda na maji. Watu wengi ambao wanafilisika, wanaharibikiwa, hawatoi zaka, na hizo zaka hizo ni mali za watu hizi. Hizo zaka zitakuwa madudu siku ya Kiyama kwa watu ambao hawatoi zaka. Lakini wallahi kuna baadhi ya matajiri hawarudi nyuma, kila mwaka inazidi mali yake kwa sababu anaisafisha, kwa sababu anaitahirisha, haina uchafu, anatoa zaka. Zaka kapanga Mungu, hajapanga imamu, kapanga mpaka idadi yake Mungu mwenyewe. Wala si khiari wewe ujipangie zaka. Sadaka unaweza ukajipangia, utatoa 500, utatoa 200, utatoa 1000, lakini jambo la zaka ni wajibu, na hili jambo litakutoa katika Uislamu. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq kuona hatari ya umma kukataa kutoa zaka, masahaba wa Mtume, aliandaa jeshi na kuwapiga watu watoe zaka. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niusie nafsi yangu na kukuhusieni na ninyi. Hili jambo linasababisha tunabaguana kila mwaka, watu fulani ndio matajiri peke yao kwa sababu wana haki za watu hawatoi. Leo misikiti mwaka mzima msikiti hauishi, lakini Waislamu ni matajiri kwa kiasi kikubwa, lakini hawatoi zaka. Khutba ya leo, yoyote mwenye mazao yake yanayostahili kutoa zaka atoe zaka. Atoe zaka kabla hajapata maradhi ambayo hajui ni maradhi gani, kabla umaskini na ufukara haujamnyemelea. Zaka si pesa tu, mpaka ipo zaka ya wanyama, mpaka matunda, mpaka mimea, mpaka nafaka. Ukijichunguza vizuri utakuta na wewe ni miongoni mwa watu wenye kutoa zaka. Ni muhimu ukamfuata shekhe wako, imamu wako, akuelezee kipato chako, mimi nahusika kutoa zaka. Kuna watu wengi walipata nafasi serikalini, walipata nafasi katika mashirika, mambo yao yalikuwa mazuri, lakini hawakuthubutu kufikiria mlango huu wa zaka. Wanajua anayetoa zaka ni yule mwenye utajiri uliopindukia, yeye ana mali nyingi na uwezo wa kukaa mwaka mzima. Ni vizuri akajua mafungu ya zaka. Yaani ukimwona mtu ametoa zaka, basi ni ile zakatul fitri. Huoni hata zakatul fitri yenyewe ilivyokuwa na ufaradhifu wake na umuhimu wake. Kwa hiyo siri ya maisha, watu ambao washaanza kuteleza katika maisha, washaanza kufanikiwa katika maisha, wapige mahesabu. Kesho kutwa mwaka huu unakwisha. Angalia hesabu zako za mwaka jana, lete zaka msikitini, misikiti ijengwe, watoe watu ufukara, kwa sababu mpango wa Mungu. Wewe mwenzangu huna kitu, ni maskini. Kama zaka yangu mimi ni milioni 50 mathalan, nikikupa wewe utazungushia mwakani, laalla ukatajirika ukaneemeka, ukamtafuta Muislamu mwingine ukampa zaka, naye akazungusha, ikafikia hatua hakuna Muislamu maskini. Ndio pale Mwenyezi Mungu asema la tahinu wala tahzan antumul a'launa, msinyongeke, msiwe na huzuni, nyie mambo yenu ni sipa, mpo watu wa juu, hakuna wa kumtambia mwingine.
Lakini unakuta msikitini mwaka wa 10 tajiri ni mmoja tu, na hizo zaka hatuzioni, wanatoa sadaka tu, hawatoi zaka. Au Muislamu mmoja msikitini anyanyue mkono tu aseme mimi nimepewa zaka. Umpewa zaka huko hivyo? Hakuna zaka. Mtu unamkuta ni multi-billionaire analeta 200,000 Ramadhani eti na mimi natoa zaka. Kakwambia nani? Unamchezea Mwenyezi Mungu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba itakoma hapa, lakini wasia wangu, siri iliyojificha katika ibada ya zaka, tuambiane mapema kabla hatujakutana na mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala alotuagiza. Kwa mara ya pili, niusie nafsi yangu na nafsi zenu, tumche Allah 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 katika jambo la zaka, na tutambue kuna sadaka na zaka, na mpango wa Mungu zaka ni amri, sio jambo la mpango wa Mungu zaka ina kiwango kupitia mali yako, hujipangii mwenyewe. Na mpango wa Mungu zaka humpi unayemtaka wewe, unampa anayemtaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyin ba'da. Ikhwata al-iman, usikum bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah. Enyi ndugu Waislamu, kwa mara ya pili kuihitimisha khutba, ni kuhusieni nami kuhusia nafsi yangu tumche Allah na tufate mwendo na tutekeleze sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii pia kukupongezeni kwa ujenzi wa msikiti huu. Nikiutizama msikiti namna ulivyo, umekuwa mzuri kuliko nyumba ambazo zimeuzunguka msikiti, na haya ni maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeamrishwa sisi kujenga majumba ndani ya miji, sio nje ya miji. Watutayyab, na misikiti ipambwe iwe mizuri kuliko nyumba zetu, na isafishwe misikiti. Misikiti itakiwa iwe mizuri kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hii misikiti ni ofisi za kuifikia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo bora sana sadaka zenu. Anasema man bana masjidan lillah, atakayejenga msikiti lakini anajenga kwa ajili yake yeye Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea naye mji peponi, atampa nyumba peponi kwa kujenga msikiti. Na akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama mtu atajenga msikiti kalkasaf, utafikiri ni kiota cha ndege. Unaweza ukafikiria hii balagha ya Mtume ilikuwa inamaanisha nini? Msikiti kama kiota cha ndege, we mwenyewe huwezi kuingia kuswali, una faida gani? Yaani Mtume alikuwa analeta tashili, urahisi wa maisha, kwamba hata kama we uwezo wako ilikuwa nkuchangia tofali tu, basi na wewe umejengewa nyumba peponi, kwa sababu nia yako ungekuwa nacho ungejenga. Kwa hiyo yule mtu ambaye Wallahi alitasadaka kwa chochote katika msikiti huu ataipata jaza yake kubwa kwa Allah. Na nikwambieni, usipate shida, sadaqatin jaria yenyewe ndio hii. Yani kila aliojenga huu msikiti, maisha ya huu msikiti kama utasimama mpaka kiyama, basi huyu ataendelea kupata thawabu. Wale watu waliojenga msikiti wa zamani mpaka huu kama ulivunjwa ukaekwa huu mwingine, si kwamba ule ujira wao umekatika, unaendelea ule ujira. Hata huu baadaye mtu akaja kuuvunja ukajengwa baadaye bora zaidi, wale waliotoa sadaka hii ya msikiti huu bado ujira wao utaendelea, labda mpaka ishu ya msikiti iwe haipo tena eneo hili. Kwa hiyo niusie tena watu waliokuja katika Ijumaa ya leo, msikiti bado haujaisha. Kuanzia sisi tuliokuja kama makhatiba hapa waalikwa na wenyeji na mfundi mitambo media, msiondoke mkakosa fadhila za sadaqatin jaria kama hii. Ni jambo kubwa sana. Nyie mtasababisha kupatikana itikafu katika mji huu. Itikafu huwezi kupata nyumbani, lakini mtasababisha kuswaliwa jamaa, na jamaa inaleta rehma katika mji. Kama unavyoona kwenye chakula, ukila chakula wakul mimma yalika, kula sehemu iliyokuelekea. Mkizunguka chakula usile katikati, kwa sababu baraka ya chakula inashuka pale, wote wapate ile baraka. Basi vivyo hivyo hata katika mji, baraka za watu, maisha ya watu, ndoa, watoto, mimba, kazi, zote baraka yake kutoka mbinguni zinashukia msikitini. Katika milango ya msikiti ndio inafunguka, zinaenda kheri kwa watu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kuwepo msikiti katika mji na upiganiwe msikiti, na haya ndio maisha. Jamii yote imetengenezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipikia msikitini. Msikitini hapa ndo kuliandaliwa uchumi wa Kiislamu msikitini. Msikitini hapa ndo kuliandaliwa majeshi na kwenda kukomboa Uislamu na kujengwa dola ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Maka kwenda Madina, cha mwanzo alipofika kule alijenga msikiti, akajenga markazi ya Kiislamu, wakatamarkuz watu, fatafakaha nnas, wakasoma wakawa ulama. Unaona miaka 13 ya Madina ya Maka hakuna elimu yoyote, hakuna sheria yoyote iliyoshuka Maka. Hakukujulikana udhu, hakukujulikana sala, hakukujulikana chochote, kwa sababu ule msikiti ulikuwa una tabu, ule wanazuiliwa ule. Afaraaita alladhi yanha abadan idha salla, aujamuona yule ambaye anamkataza mja wetu kusali? Huyu ni Abu Jahal. Alimwambia Mtume Muhammad, hapa Maka hapa kuhusu, na wallahi ukisali hapa nitakuitia watu, mimi nina watu, nikisema tu kamateni huyo, shughulikieni huyo, basi mara moja we unaondoka. Na Mwenyezi Mungu asema faliyad'u nadia, siku ya kiyama tutamwambia Abu Jahal awaite wale watu waliokuwa wakimtishia nao Mtume Muhammad, na sisi sanad'u zabania, sisi tunamweletea mazabania kutoka motoni, askari wa motoni waone watakavyomshughulikia. Na kweli Mtume akasali, akanyanyua jiwe kubwa, hata kulibeba hawezi, atakupasua kichwa cha Mtume bwana, kisa anasali pale Maka. La uqsim bihadha albaladi wa anta hillum bihadha albalad wa walidin wa ma walada. Tunauapia mji wa Maka na wewe Muhammad umehalalishiwa msikiti wa Maka, umehalalishiwa wewe hapa. Maana alivyopata kufika Madina, kujenga msikiti ule, watu wakasoma, alivyopata jeshi la kutosha, cha mwanzo alichokifanya ilikuwa ni Hajjatul Wadaa, ilikuwa ni fathu Makka, ilikuwa ni kuukomboa msikiti mtukufu wa Maka uwe chini ya Waislamu peke yao. Kukombolewa msikiti wa Maka, na kukombolewa kwake pia ilikuwa ni alama ya kufa Mtume Muhammad. Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusu ushindi wa Mwenyezi Mungu, wal fathu, na msikiti wa Maka ukafunguliwa ukawa chini yenu nyinyi. Ukiona hilo tu mmeukomboa msikiti. Raita nnas yadkhuluna waja, Utawaona watu sasa makundi wanakuja kusilimu Madina. Kabla ya kufunguliwa msikiti wa Maka watu walikuwa kwa siri siri, mmoja mmoja, kabila kabila, lakini baada ya fathu Makka unaona makundi, misafara ya Waarabu isoisha. Wapi tunaenda kusilimu? Hakuna kificho tena, haki imedhihiri. Na Mtume alitangaza la hijrata baada al-fath, hakuna tena kuhama baada ya ushindi huu, kufungua msikiti, hakuna tena kuhama, sisi kufukuzwa tena, hakuna hiyo habari. Liannaha sarat dara alislam, kwa sababu dola ya Kiislamu ishaenea. Fa idha stumfirtum fanfiru, lakini kama mtaka kusafiri tu safirini, au mkisafiri kuhama kutakuwepo bijihadi wa nia, kwenda kuendeleza harakati za kidini pamoja na nia ya mambo mbalimbali. Taka niende Thailand kibiashara, nenda, taka itabikia hapo, lakini kuhama, kufukuzwa hapa, hatuondoki, msikiti mali yetu. Sasa Muhammad ushaukomboa msikiti, watu wanakuja kusilimu. Ukiona hali hiyo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, fanya sana tasbihi nyingi sana, fanya sana tahmidi nyingi, alhamdulillah. Yani kazana katika ibada, alafu omba sana msamaha. Kwa nini Mtume ni kazi yake ibada bwana, ni kazi yake istighfar. Anasema ya ayuhan nas inni atubu fil yawmi wa astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra, mi kila siku naomba toba na istighfari mara 100, zaidi ya mara 70 sehemu nyingine anasema. Lakini kwa nini hapa anaambiwa akazane Mtume? Laqad iqtaraba ajaluhu, ajali yake ya kuondoka duniani ilikaribia. Ilivyoshuka sura hii, watu wa Madina walilia kweli kweli, na hakukaa muda mrefu kweli, akaishi siku 13 akaondoka mtume wake Allah. Umuhimu wa misikiti hii Waislamu. Kwa hiyo kama tulivyoona hutuba ya mwanzo, jambo la zaka libakie umuhimu wake pale pale, lakini jambo la pili, tuendelee kuimarisha hii misikiti. Hapa tunasema bado ndo tumeanza. Misikiti iwe na mukayafat, uwe na maisi, sajadat, uwe na makapeti mazuri, saramiki, uwe na matairi mazuri, uwe na rangi nzuri misikiti. Haya ndo maagizo yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله.